Sawa, sasa gazeti la Mwananchi likilikamata ukurasa wake wa mbele limeandika JPM auchambua udhaifu wa UVCCM, asema ulishindwa kumpa taarifa muhimu ili ateue vijana kuongoza. Mwenyekiti akamatwa kwa tuhuma za kutoa rushwa. Huyu ni Sadifa Juma Hamis.
Unajua ile speech yake mimi niliangalia ile.
Ndio.
Kweli kawachana. Watu wa mjini nasema nini, amekuchana, amewachana eh?
Amewachana.
Amewachana sana.
Hakuwabakisha hata kidogo.
Akasema tazama, hapa tunavyoongea na nyinyi, mwenyekiti wenu yuko lock up. Tena akatumia neno lock up. Akasema hiyo ndio UVCCM ilipofikia.
Hebu wewe fikiria
Kwa tuhuma za rushwa. Hiyo akasema hiyo ndio UVCCM ilipofikia.
ilipofikia. Fikiria mkutano mkuu wa umoja wa vijana, mwenyekiti wake hayupo, yuko ndani.
Yuko lock up kwa tuhuma za nini?
Rushwa.
Na TAKUKURU tutawasikia baadaye wamesema leo wanampandisha.
Leo ndio.
Mapema tu. Bwana Sadifa.
Sadifa ameutia doa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Tena hakika tena katika kipindi ambapo yani kipindi muhimu ambapo mara nyingi inasemekana hizi rushwa zinatumika sana kwenye chaguzi.
Kipindi muhimu kabisa. Sadifa ameutikisa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo jana yeye alikuwa anafuatilia matokeo akiwa lock up.
Akiwa ndani.
Akiwa lock up bwana, mzee katumia neno lock up.
Tumia lock up ndio. Au.